Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na huyu ni Askofu Jacob Mameo ambaye ni askofu wa diocese ya huko Morogoro. Ameweza bwana pia kuzungumza kwamba hii issue ya no reform no election sio tu wanachadema ndio wanao tetea sana hiyo hoja ya no reform no election. Askofu anasema wapo hata wana CCM ambao wanasema no reform no election, lakini wanajificha, wanazungumza kwa kujificha. Sasa askofu anasema wapo CCM wanaosema no reform no election, kukamata watu hakunyamazishi malalamiko. Ya, askofu anasema watu kukamatwa kisa wamesema no reform no election hakunyamazishi malalamiko. Sasa nadhani tumsikilize hapo.
Wenzetu Chadema wanasema no reform no election. Sasa ikachukuliwa kama serikali ni Chadema inasema hivyo, hata baadhi ya wana CCM wako wanaosema no reform no election, lakini wamejificha, hawataki waonekane. Kukamata watu na kuwaweka ndani hakunyamazishi malalamiko ya watu, hakunyamazishi, bali inaendelea kujenga gap ya watu kuachana. Sasa ukimkamata mtu unampa title, nampa title, atakuwa na hata kama alikuwa haonekana ataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukosoane, Waafrika hawajui kukosolewa. Ukikosolewa tu unashika panga. Ala, unashikaje panga? Si unaniambia wewe Masai unavaa nguo yako haifai hii nguo hapa. Sinaenda kuvaa nzuri. Kila tunapokosolewa tunaonyeshwa madhaifu yetu. Na ile madhaifu ndio anatakiwa tushughulike nayo. Ile ile anayesema ashindwe la kusema. Lakini tukiwatishia, tukiwafukuza, tukiwakamata, pale unaleta gap, unaleta mgawanyiko, unaleta upasuko kwenye taifa la Tanzania. Taifa letu ni taifa zuri, na hata wakati ule wa uhuru tulikuwa tunaitwa taifa ndio mwenyekiti wa nchi za mstari wa mbele kukomboa wenzetu waliokuwa wanakandamizwa na mataifa ya wenzetu weupe, na tumefanya hivyo bila kujali. Sasa tusirudi tukawa wanafunzi wa siasa wakati sisi tulikuwa walimu wa siasa kwa nchi zinazotuzunguka.
Sasa Mange Kimambi bwana ameiposti hii video alafu nakuja na kusema kwamba labda wafungie concentration camps, anasema tujazane huko, kwamba tujazane huko alafu watu miminie gesi tufe, lakini as long as tuna hema tutatoa, anasema kwamba tutatoa malalamiko, yani ni hivi, haki ya kuchagua rais tunayemtaka na wabunge tunaowataka tutaipata tu. Anasema sikilizeni hapo kwamba watu kukamatwa hakunyamazishi malalamiko. Vilio vya kulilia haki ya uchaguzi huru havitoisha. Yaani hata kama wakikamatwa nchi nzima, ila vita dhidi ya no reform no election bado iko pale pale. So manake huyo ni Mange Kimambi ameweza kuzungumza hivyo. Huyu akaja akasema leo jioni tumeanza na peji ya spika wa bunge Tulia Ackson. Kule zimejaa ni no reform no election. Kwa sababu kwamba kazi yangu mimi ni kulike tu hizi comment zetu na za no reform no election. Leo wasanii wanaposti kwa machale kweli kweli, moto umewaka. Tunawapelekea moto si kidogo. Huyu akaja akasema kwamba proud to be Masai, no reform no election. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anasema mimi ni CCM lakini naunga hoja no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba no reform no election. Haya maelezo ya huyu askofu yamenipoza moyo wangu. Anasema namsikiliza mara 10 sasa, no reform no election.
Yakaja akasema kwamba tatizo uoga, njaa na unafiki, no reform no election. Mimi ni mwana CCM lakini ninasema no reform no election. Hivi watakamata watu wangapi? Watawafungia makanisa watu wangapi? No reform no election. People power freedom is coming tomorrow. Huyu akaja akasema kwamba no reform no election, kama zote ziko hapa. Huyu akaja akasema kwamba mi pia naungana na no reform no election. Kila mtu anapigania maslahi ya tumbo lake. Hiyo misimamo mungeisimamia muda na sio kila wakati wa kukaribia uchaguzi ndio mnaibuka. Hata Magufuli mnayemsifia sasa hivi mlimtukanaga na kwamba mlimtukana na kumtukana kipindi anachuana na Lowassa. Tunaomba mtuachie amani ya nchi yetu jamani, please.
Wenzetu Chadema wanasema no reform no election. Sasa ikachukuliwa kama serikali ni Chadema inasema hivyo, hata baadhi ya wana CCM wako wanaosema no reform no election, lakini wamejificha, hawataki waonekane. Kukamata watu na kuwaweka ndani hakunyamazishi malalamiko ya watu, hakunyamazishi, bali inaendelea kujenga gap ya watu kuachana. Pale ukimkamata mtu unampa title, nampa title, atakuwa na hata kama alikuwa haonekana ataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukosoane, Waafrika hawajui kukosolewa. Ukikosolewa tu unashika panga. Ala, unashikaje panga? Si unaniambia wewe Masai unavaa nguo yako haifai hii nguo hapa. Sinaenda kuvaa nzuri. Kila tunapokosolewa tunaonyeshwa madhaifu yetu. Na ile madhaifu ndio anatakiwa tushughulike nayo. Ile ile anayesema ashindwe la kusema. Lakini tukiwatishia, tukiwafukuza, tukiwakamata, pale unaleta gap, unaleta mgawanyiko, unaleta upasuko kwenye taifa la Tanzania. Taifa letu ni taifa zuri, na hata wakati ule wa uhuru tulikuwa tunaitwa taifa ndio mwenyekiti wa nchi za mstari wa mbele kukomboa wenzetu waliokuwa wanakandamizwa na mataifa ya wenzetu weupe, na tumefanya hivyo bila kujali. Sasa tusirudi tukawa wanafunzi wa siasa wakati sisi tulikuwa walimu wa siasa kwa nchi zinazotuzunguka.